Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Bana, karibu sana, niko na Mama Sasha aka
Mama Lee.
Mama Lee, mtoto mwingine mzima.
Mzima, habari?
Uko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Napendaga uvaaji wako, ukogo tofauti. Mara nyingine unavaaga hivi hivi, yani uko tofauti kabisa. Kwa nini leo umeamua kuvaa jeans baada ya kuvaa nguo fulani ya red carpet?
Huwaga navaa kulingana na location. Naona kwamba kuja cinema ni casual fulani smart za kijanja. Na najua mambo hayo, why not?
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwigizaji. Leo alichoamua kukifanya mwenzako, mwigizaji mwenzako, siku ya mama kaleta kitu kwa ajili ya wamama. Unazungumziaje?
Ni kitu kizuri sana, nampongeza sana. Kwa sababu kwanza amefanya kazi na mtoto wake, ameshaanza kumtambulisha kwenye industry. Wenzetu mbele huwa wanakuwa katika hivi vitu. Kwa hiyo mpaka anapokuwa kama mimi anakuwa professional mmoja mzuri. Kwa hiyo kumuanzisha mwanao vitu kama hivyo ukiwa kama msanii ni jambo zuri.
Sasha, vipi, tutegemee na utamfanya mwanao hivyo?
Sasha amesha act movie ya Baby Mama Drama. Yeah.
Safi sana, hongera.
Asante sana.
Baba Sasha ametoka. Ulivyobahatika kuwasiliana naye, tuliona ni baadhi ya mtu ambaye ulikuwa unapost japo kwa namna ya kitofauti.
Nimefurahi sana yuko uraiani. Na naomba niseme kwamba nime regret kwa maneno uliyosema kwenye interview za nyuma, kwa sababu unajua kuna matukio yakitokea unaona kama sasa hivi ndo akome na yeye zamu yake, lakini baadaye nilijisikia vibaya sana. Alafu mwenye hasara mwisho wa siku mtoto wangu, umeona. Kwa hiyo alivyotoka nimefurahi zaidi, sasa hivi namuombea tu mazuri.
Ubinadamu umekuingia. Kwa lugha nyingine, kwa watu wanasema binadamu umetoka.
Siku zote nilikuwa binadamu, lakini na hasira, mimi binadamu. Sometimes hisia zinaweza kutupeleka ukawa mbaya, ukawa mzuri, lakini thank God now nimeona kwamba hate is too heavy. Kwa hiyo nimeamua tu kupenda.
Utaenda kumtembelea?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu hatuna mahusiano. Kwa hiyo huwezi tu kuibuka kwa mtu bila mahusiano.